Na ndege wanavyoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Rangi ya namna nzuri hupamba maua, akiyapenda maua vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda. Ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Dunia ni huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua ima ya milele, pendo lake Yesu. Yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Yupendo, yupendo, yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Jamani, rafiki zangu, leo tumekuja kucheza nanyi, mujisikie huru, sisi ni rafiki. Biblia ni nini? Ndio. Ehe, Babol ndio. Na nini tena? Ehe, sawa. Na nini? Mwe mko na akili sana basi. Nimetembea mahali mengi, lakini mwe mko na akili. Ambia mwenye uko pembeni yako uko na akili. Mwambie uko na akili sana. Umeipata? Unasemaje? Sasa tusikie kimya. Rafiki zangu, kimya sasa, tusikie neno la Mungu, eh. Tusikie sasa. Aha.
Mathayo
Subiri. Rafiki zangu, tafadhali tafadhali, tukue kimya, eh? Si ndio? Tuko marafiki. Basi tukue kimya, tukue kimya. Okay.
Mathayo 19:14.
Inasemaje?
Lakini Yesu akasema, acheni watoto wadogo waje kwangu,
Akasema nini? Achia hapo, watoto wadogo waje kwa nani? Aha, na sisi ni watoto wakubwa. Na sisi ni watoto wadogo. Kumbe sisi watoto wadogo wanatuambia kwenda twende kwa nani? Kwa Mungu. Endelea.
acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
Ehe, kwa maana. Ehe, ndio. Ehe, jameni, ufalme wa mbingu ni wetu. Nani anapenda ende kumbingu? Asume tu mdogo. Kuisha wote tunapenda kwenda kumbingu. Asante. Kusudi twende kwa kumbingu. Nani ndio baba yetu? Aha. Nani ndio baba yetu? Ehe. Ni Ndivyo eh? Aha, niulize, nani hapa hana baba? Ambaye hana baba asumbe mkono. Hauna baba? Hapana. Baba yetu yuko wapi? Babako ni Mungu. Tuna baba ambaye yuko wapi? Kumbingu. Kila mtu mwana baba. Mimi nina baba yuko kumbingu. Yule ana baba yuko kumbingu. Aha, tumejua hivyo eh? Jamani, ninyi ni watoto wa Mungu. Hapa hakuna mtoto ambaye hana baba. Kila mtu ana baba na baba yetu yuko kumbingu. Ndivyo eh? Aha, baba yetu yuko kumbingu. Sasa utusomee na Zaburi. Zaburi 34:11. Ambia ndugu wako pale, mwambie Mungu anampenda. Pole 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 pole. Hapana, pole pole. Hapana, pole pole. Asante. Zaburi
34.
34:11. Tusikie jamani, tumewaletea vizawadi. Ule mwendaona anasumbua hatapata zawadi. Mnajua zawadi kado. Tumeviletea makado mwe wote. Msikie sasa, msisumbue, si hivyo? Inasemaje?
Inasema 34 combien?
Zaburi 11.
11 nasema njoni.
Ndio.
Zaburi 34:11. Njoni nyinyi watoto
Ninyi wanani? Aha. Njooni ninyi wanani? Asante. Endelee.
munisikilize,
Tufanye nini? Tusikilize. Jamani, tufanye nini? Tusikilize. Aha.
nitawafundisha ninyi oga wa Bwana.
Atatufundisha nini? Rafiki zangu ninyi ni baraka tena. Atatufundisha nini? Njooni watoto wangu. Kumbe tuna baba anatuita. Njooni watoto wangu niwafundishe. Niwafundishe kumcha Bwana, oga wa Bwana. Sawa? Sasa tuangalie huo oga wa Bwana. Si ndivyo eh? Sababu yeye ndiyo baba yetu. Si ndivyo eh? Aha. Tuone sasa oga wa Bwana, sababu yeye ndiyo Mungu wetu. Zaburi 19:9. Tuna baba ambaye ni Mungu. Yeye mwenyewe amesema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbingu ni wenu. Kila mtu anayesikia hii sauti ana baba mbinguni ambaye anatupenda sana, anatupenda sana. Yule baba yetu anatuambia kwamba huwezi kumuomba samaki anakuletea ibwe. Hauwezi kumuomba mkate, sorry, anakuletea ibwe. Hauwezi kumuomba samaki anakuletea nyoka. Hapana, ni Mungu mwenye anatupenda sana. Inasemaje hiyo Zaburi?
Oga wa Bwana ni safi,
Uoga wa Bwana ni nini? Safi. Tena
inadumu milele.
inadumu mara ngapi? Milele.
Hukumu za Bwana ni kweli,
Hukumu za Bwana ni nini? Ni kweli.
zina haki kabisa.
Yaani hukumu za Mungu zina haki kabisa. Kama Mungu amekwambia wewe ni mtoto wangu, jua kwamba wewe ni mtoto wake, na ukamwamini huyu Mungu atakuwa baba yako. Aha. Hapo hapo tu Zaburi 111 inasemaje?
111.
This ambaye amepata. Tusikie jameni, tusikie jameni. Inasemaje?
Woga wa Bwana ni mwanzo wa akili,
Uoga wa Bwana ni nini?
na wote wanaofanya hivi wana akili njema.
Nani ndiye ana akili? Aha, kama sote tuna akili inabidi tumuogope nani? Mungu. Ninyi ni baraka tele.
Sifa yake inakaa milele.
Sifa ya Bwana inakaa milele. Sifa ya Bwana inakaa milele. Ndio maana ningekuomba ndugu yangu, si tumesema sisi ni marafiki eh?
Kuna mtu ambaye huwa anasema kwamba kuna wakati ninakuwa na huzuni. Mnajua huzuni? Kuna mtu ambaye anaweza kuniambia kwamba kuna wakati ninakuwa na huzuni. Ni nani? Asube ainue mkono. Unakuwa na huzuni kwa nini? Kwa nini? Aha. Kumbe tunaye mtu ambaye tunaweza kuwa naambia uchungu wetu ni nani? Ni nani? Aha. Ukiwa naoga unaomba nani? Ukiwa na huzuni unaomba nani? Tena tumesema nani ndiyo baba yetu? Mungu kumbe ndiye baba yetu. Tusiogope kitu, tuna Mungu aliye mbinguni. Yeye ni baba wetu, anatujali sana, ndio maana uko uhai sahihi. Mnasikia aseme no, mtu alimfunga akakufa. Mnasikia? Ama mtu alilukula akakufa. Mnasikia? Ndio. Kwa nini wewe uko uhai? Kwa nini? Na kwa nini uko uhai? Aha, kumbe Mungu anatupenda, ndio maana tuko uhai. Jua nini anatuacha uhai? Kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Tuna Mungu, tuna Baba anayetupenda, ndio maana tuko uhai sahihi. Na ndio maana tumekuja kuwatembelea, kuambia habari njema kwamba hamko peke yenu, mna Mungu aliyeko mbinguni. Hebu tafuta tena Methali 1:7, Methali 1:7. Jamani, tusikie Biblia inapotuambia kama Mungu yukoje, huyo baba yetu anatupangia nini? Inasemaje?
Methali
1:17. Methali sura ya kwanza ndiyo inasemaje?
Tusome. Kumucha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali hadi ya hapo. Yaani kumcha Bwana, kumtukuza, kumuomba utakuwa na maarifa. Nani ndiye anahitaji hata kesho awe mtu mkubwa, awe na familia yake? Nani jamii? Kumbe wewe hautaki kuwa mkubwa eh? Yeye naye anataka kuwa mkubwa. Aha, unaona jinsi unavyoinua mkono, ndivyo Mungu anavyoona mbinguni. Si tuna Baba ameona kwamba wewe unahitaji uwe mkubwa sana. Asante. Aha. Hebu tusomee Zaburi 68 1-5.
Zaburi inasema hivi:
Sasa inasemaje? Jamani rafiki zangu tusikie, naenda kumaliza, sitawachukulia muda sana. Naenda kumaliza. Inasemaje?
Mungu asimame,
Mungu asimame.
adui zake zote watambazwe.
Hiyo sio za hapana, hapana. Angalia vizuri. Zaburi 68 4.
Kata inasema, imbeni kwa Mungu, imbeni sifa kwa jina lake, fanyieni njia atakayepita kwa safari jangwani.
Aha. Aha. Ndiyo.
Jina lake ni Jia,
No, anzia tena. Jina lake ni
ni Ja.
Aha, endelea.
Na mushangalie mbele yake.
Mshangilie mbele yake ndio.
Baba ya yatima,
Baba wa nani? Aha.
mwamuzi wa wajane,
Mwamuzi wa wanani?
ni Mungu
Aha. Hebu anzia tena, anzia tena, anzia hapo. Baba wa yatima, endelea tena, anzia hapo.
ni Mungu katika kao lake takatifu.
Anzia hapo ni baba wa yatima, ndiyo mwamuzi wa wajane,
Baba ya yatima, mwamuzi wa wajane, ni Mungu katika kao lake takatifu.
ni Mungu katika kao lake takatifu. Jamani, ninakazia hili tena na tena, tuna baba, tuna baba ambaye baba yetu anatupenda sana. Anatupenda kiasi gani? Wakati unapoomba unaongea na baba yako aliye mbinguni, sawa? Kila wakati tu unapoomba unaomba baba yako aliye mbinguni. Tunaomba sana Notre Père qui es aux cieux, que ta volonté soit faite sur la terre comme. Aha, naijua sana kwa Kiswahili. Ehe. Si tunaomba sana hiyo ombi, eh? Wakati huko naomba baba yako naye anakusikia. Mnajua baba yetu jinsi anavyotuona, anatuona vizuri sana. Anasema huyu mtoto wangu kesho atanunua gari. Nani anataka kununua kesho gari? Mwambie Mungu wako. Na kuhakikishia hii, mwambie Mungu wako kesho utainunua. Nani anataka kesho ajenge nyumba kubwa? Nani anataka kesho ajenge nyumba kubwa? Ambia yule ambaye yuko pembeni yako, mwambie nyumba kubwa. Kinyumba kikubwa. Kinene. Sana. Kinene sana. Ukaambia tu Mungu wako utajenga kinyumba kinene sana. Kuna mtu ashawahi omba Mungu kwamba Baba, nakuomba siku moja na mimi nijenge kinyumba kinene? Kuko mtu ashawahi omba hivyo? Ushawahi omba hivyo? Ndugu yangu, nakwambia kweli mbele za huyu Mungu utajenga kinyumba kinene sana. Kuwa na nini? Na imani. Aha. Ndugu yangu hapo amenipata vizuri. Na wewe wakati unapoomba, si hivyo eh? Unapoomba, ukishamaliza tu hiyo sala yako, que ta volonté soit faite, unamaliza, kisha kumwisho mwambie Mungu, mimi ni mtoto wako, mimi mtoto wako, nataka kesho niuze kigari. Sawa? Na kweli ukiwa na imani utakiuza, sawa? Shida inakuja hapa. Ndugu yangu hapo amecheka sana. Shida inakuja hapa, anasema sina na kazi, si ndivyo? Sina na kazi, sina makuta, tatosha wapi kinyumba kikubwa? Chunga nikuulize, je, unalipia pumzi? Kumbe unipata kwa bure. Nani ndiye anayekupa pumzi? Nani anayekupa pumzi? Mungu. Na nani ndiye atakayekupa kazi? Mungu. Aha. Nani atakayekupa kazi? Mungu. Na nani atakayekupa hilo ligari likubwa? Mungu. Ndio, ni imani tu. Ni imani tu. Ehe. Hebu tuangalie sasa jinsi Mungu anavyotupangilia sisi watoto wake. Nisomee Yakobo. Yakobo 1:27, 27. Yakobo 1:27. Tusikie vizuri, tusikie vizuri.
1:27 inasema
Amsha aliye pembeni yako, mwambie sikia. Sikia vitu. Sikia sasa, sikia.
dini
Soma. Yakobo.
inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba.
Tuende polepole tafadhali. Dini iliyo safi,
Isiyo na taka mbele ya Mungu
isiyo na uchafu mbele ya Mungu,
Baba ndiyo hii,
ndiyo hii. Tusikie dini ya kweli sasa, si ndivyo?
kwenda
Pole pole jamani, pole pole. Tunajua dini, tunajua dini. Aha, kumbe hatujajua dini. Aha, dini ni wakati tunakusanyika kusudi ya kumuomba nani? Mungu. Ndiyo dini. Sikia sasa dini ya ukweli. Dini ya ukweli ikoje?
kwenda kuangalia yatima
Kwenda kufanya nini? Sisi tumekuja kufanya nini? Endelea.
na wajane katika mateso yao
Na katika wajane, katika mateso yao. Tunajua wajane. Tuendelee.
na kujilinda wenyewe katika machafu ya ulimwengu huu.
Na kujilinda katika machafu ya ulimwengu huu. Okay. Ndugu zangu, naenda kumaliza sasa. Tupatane vizuri. Ambia yule ambaye amelala, mwambie unapitwa pole pole. Mwambie unapitwa. Sikia sasa ya mwisho nikimalizia. Sikia ya mwisho nikimalizia. Kila mtu, sikia ya mwisho nikimalizia. Kila mtu aliyeko hapa, si vile? Yoyote aliyeko hapa, yote aliyeko hapa, Kuna mtu yoyote ambaye ameshawahi omba Mungu, ambaye yoyote ameshawahi omba Mungu akijua kwamba Mungu ni baba yake? Kuna mtu ambaye ameshawahi omba Mungu akijua kwamba huyu Mungu ndiye baba yake? Aha, ushawahi omba hivyo eh? Asante rafiki yangu, asante pia. Ndugu zangu wengine, niwaambie hivi, wakati unapomuomba Mungu, Unapomuomba Mungu, muombe ni kana kwamba unaomba baba yako. Kwa sababu nasema hivi, sisi wote tu unajua mzazi anaimili alale na njaa watoto wake wakiwa wamekula. Huyo ndio baba yetu. Baba yetu ambaye anajua kwamba nina fulani, nina fulani, nina fulani. Si sote tuna majina eh? Taja hilo jina moyoni mwako. Sema mimi fulani ni mtoto wa Mungu. Aha. Kumbe tunaye Mungu. Usiwe tena na huzuni. Unajua mtu akiwa na huzuni anachukua sana. Kwa nini? Wakati una huzuni unawaza mengi, unasema Samie njoo saje, Samie njoo saje. Kuna wakati unasema kwa nini kwanza niko hapa? Mungu ameniacha. Mungu ameniacha. Ni kana kwamba nateseka. Mungu ameniacha. Ila sikia, ukiendelea kusema vile kila siku utakuwa wa huruma. Lakini ukianza sema hivi, nina Mungu anayenipenda, nina Baba aliye mbinguni. Kila wakati kama unasafisha vyombo, sema tu ninaye Mungu anayenipenda, ninaye Mungu anayenipenda, ninaye Baba anayenipenda. Baba yangu ni Yesu Kristo, Baba yangu ni Mungu, ananijali, ananitunza. Nina Baba ananipa nguvu, ananipa pumzi, ananipa chakula, ninashiba, nina wazazi. Mtu wa kwanza ambaye tunapaswa kuheshimu ni nani? Mungu. Hao ndio ni Mungu. Lakini tena tuwaheshimu wanaotuchunga. Mnajua wanaotuchunga ni nani? Hapa tu. Wanaotuchunga ni akina nani? Na nani? Na nani tena? Aha, tuwaheshimu. Kwa nini tuwaheshimu? Sababu. Jamani, sababu. Rafiki zangu, tuwe pamoja. Sababu ukitoka hapa nje tu. Sisemi uongo. Ukitoka hapa nje tu, kuna watu ambao ukimuona unasema huyu bado ni mtu. Kumbe sisi tuna neema. Jamani, tuseme neema. Neema. Neema ya kuwa na kina nani? Na hao. Wakati unapoomba Notre Pere qui es aux cieux, usisahau kumwombea pia anayekuchunga, si ndivyo eh? Sababu rafiki zangu, unajua haoni maana ya kitu ukiwa nacho. Niulize tu. Rafiki yangu, hii ina maana kwako gani? Hii stilo iko na valere je kwako? Kuandika nayo mkai, nikaibeba hii, utakuwa umepotesha nini? Nini? Haupotesha eh? Si vile? Haina tu maana sana, sababu utamuomba tena papa atakupa nyingine, si ndivyo? Ndivyo tulivyo. Huwa tunawaza kama hatuko vizuri, kama hatuishi vizuri, kama tunateseka, sababu haujaona wengine. Siku moja tu nikikwambia kuja tutembee na wewe, tunazunguka hapa Senka, Choe, Chabula, utasema kumbe Mungu ananipenda. Kuna watu wanalala bila kula mara tatu. Kumbe kuna mtu ameshawahi lala bila kula mara tatu? Hamna. Hamna. Hapana, naamini hamna. Mara tatu, mara nne, hamna. Lakini sikia, nje huko kuna watu wanateseka, hautaamini. Kuna Watu wanateseka huko nini? Kumbe sisi ambao tuko hapa tuna neema, sababu tunaye Mungu anayetujali. Wengi wako huko wanawagonga ovyo ovyo barabarani, ila sisi tumepata hiyo neema. Jamani, tuwaombee wazazi wetu, sawa? Tuwaombee sana. Sasa sikia nikimaliza. Msomaji wangu, chukua Luka 11 haya ya pili. Luka 11 fungu la pili.
Luka 11.
Tusikie vizuri nikimalizia. Inasemaje?
Akawaambia, wakati munapoomba,
Akawaambia nini? Anzia msomaji, anzia vizuri ili rafiki zako wasikie.
akawaambia, wakati munapoomba
Akawaambia, wakati tunapoomba sisi na wewe tutasema je?
semeni, Baba yetu aliye mbinguni,
Achia hapo. Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Kumbe tuna baba. Sote humu tuna baba. Nisisikiake mtu moya akisema sina baba. Ukisikia rafiki yako anamwambia sina baba, mwambie ndaambia Pastor Bienve. Sawa? Ukishikia mtu anakwambia mimi sina baba, mimi sina wazazi, mwambie ndakuchongea kwa Pastor Bienve. Sote humu tuna nani? Tuna baba. Baba yetu ni nani? Mungu. Asante. Baba yetu ni Mungu. Anasema mnapoomba ombeni Baba yetu aliye juu mbinguni. Notre Père qui est aux cieux. Endelea hapa.
jina lako liwekwe takatifu.
Que ton nom soit sanctifié. Que ton nom soit sanctifié. Jamani, que ton nom soit sanctifié. Jina lako litukuzwe. Huyo ndiye baba yetu. Sawa? Unapoomba, huyo ndiyo baba yetu anayetulinda. Tumesema kwamba unapoomba umwambie baba yako hitaji zako, eh? Kama unapenda kesho nikuwe na gari na kinyumba na mimi nitangaze injili kama hawa, ambia baba yako aliye wapi? Mbinguni. Kwa sababu unajua humu mna watu ambao kesho pia watahubiri injili. Endelea jamani. Endelea hapa.
Aha.
Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne.
Baba, jina lako jina lako liwekwe, ufalme wako uje.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako duniani kama mbinguni. Asante, acha tu. Huyu amekariri Bible. Asante ndugu yangu. Huyu amekariri Bible. Kumbe tunaye Baba aliye mbinguni, si hivyo? Jamani, nikienda kumalizia, tumesema kwamba sote humu tuna Baba aliye mbinguni na Baba yetu anatupenda. So unaona jinsi walivyotuimbia kwamba tunaye Baba anatupenda kama ndege atupenda Mwokozi Yesu, ndivyo eh? Jamani, tungeliimba tena kale kawimbo. Ni kazuri sana. Tunarudi tena tunaniimbia eh? Mtafurahi. Hebu tusimame tuimbe tena hiyo wimbo. Tuimbe tena hiyo wimbo. Tuimbe tena huo wimbo. Sorry. Nikienda kumalizia, hebu usikie sana haka kawimbo. Ukasikie sana tukienda kwa furaha ni kweli desturi. Twende. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo wana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, kwa pendo tuwafariji wenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo wana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Tutaimbia milele pendo lake Yesu, yupendo tu watoto wake, yupendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Kupendana sana. Tukae. Ya mwisho kabisa, fungu ya mwisho kabisa. Ehe, Waebrania, no, Yeremia 33:3. Yeremia 33:3 inasemaje?
33.
Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo usiyoyajua.
33.
Yeremia 3:3. Yeremia 33.
33 inasema tusome.
Naam. 33:3 inasemaje?
Uniite
Nani ndiye tutamuita? Aha, sikia sasa nasema.
nami nitakujibu.
Anzia tena. Anasemaje?
Uniite nami nitakujibu.
Ehe. Kumbe ndugu yangu unayenisikiliza, tatizo zako zote zinaokusumbua, mwite nani? Naye atafanyeje? Unapokuwa katika mafikiri, unapokuwaza sana, unasumbuka kichwani, mwite nani? Mungu. Naye atafanyeje? Tunaye Mungu ndiye ambaye tunayeelezea tatizo letu lote. Jamani, niwape historia yangu. Mimi pia sina baba. Mimi pia sina baba kama ninyi. Mimi pia sikuzaliwa jinsi nilivyo leo. Hapana, nimepitia machungu sana. Jamani, nimepitia machungu sana. Kuna huyu mtu ambaye atawahi kuwa kula ugali na mai ya chumvi. Unakula bukari na mai ya chumvi. Nimepitia hiyo maisha. Hizi unavyoniona hivi, sina baba. Lakini niko hivi sababu gani? Nilijua kwamba kama hata sina baba hapa duniani, nina baba wapi? Na wewe ukaamini hivyo, utakuwa kama mimi. Nami nimepitia mateso, nimepitia machungu sana, nililia sana sana sana, nikasema basi hapa ndio kwisha. Lakini nikaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu ndiye baba yetu. Hata huyu baba aliyekuwa hapa hangekuwa ananipa pumzi, nina Mungu anayenipa pumzi. Ukiwa na hiyo imani, ukiwa na hiyo imani, jamani, si tu as la foi, si tu as la foi, utakuwa kama mimi kesho. Utatangaza injili, utakuwa dereva, utakuwa sijui nani, kesho utakuwa mtu muhimu. Hii sio maisha yetu. Hii sio mwisho ya maisha yetu. Kila siku kunapokucha tunakomaa. Si ndivyo? Si ndivyo jamani? Kila siku kunapokucha mambo yanabadilika, tunakomaa. Ndugu yangu, mwisho yako sio hii. Kesho utakuwa mtu muhimu. Kuwa na imani na huyu Mungu. Kila mtu anayekuwa hapa jamani, kuna siku utakumbuka kwamba kuna siku tulitembelewa na Pastor Pierre akatuambia kwamba tutakuwa watu fulani kesho. Jamani, ndugu zangu, sitaki kwenda kama sijawaambia hii ya mwisho kabisa. Mtanisamehe, ninawapenda sana. Nina haja nanyi mbadilike kama mimi. Zaburi ya 23, Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu. Turejelee. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Sitasumbukiwa na kitu. Na kitu. Sitasumbukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Sitasumbukiwa na kitu. Hunilaza katika majani mabichi. Katika Hunilinda. Katika bondeni la mauti hunilinda. Huyu ni Mungu wetu. Wakati unapopitia matatizo, sema tu Zaburi, Psaume 23, Psaume 23, Psaume 23, Psaume 23. Dieu est mon berger, je ne manquerai de rien. Kama kwa ndivyo hapo sawa, eh? Tumesema kwamba ukihitaji kesho uwe mtu kama na mimi, uwe na imani, omba Mungu, kesho utabadilika. Sasa rafiki zangu, tuliwatembelea na zawadi. Tulisema sababu tunaenda kwenye warafiki wetu tuwaletee zawadi. Hebu tuwaletee hizo zawadi ambazo tuliwaletea. Sawa jamii, rafiki zangu. Ambia tena rafiki yako, mwambie Bwana ndiye mchungaji wako. Ambia yule ambaye pembeni yako, Bwana ndiye mchungaji wako. Bwana ndiye mchungaji wako. Hautasumbukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wako. Hutosumbukiwa na kitu. Nani atasema kwamba nimeamini huyu Mungu? Jamani, asante sana. Na huyu Mungu wako akutendee kama alivyomtendea Daudi. Amen.
Watoto yatima ilitokea hawakupenda, ndiyo mzunguko wa maisha, na kama lingekuwa fungu wasingechagua. Wanahangaika, wanateseka, wanapata shida, hawana tumaini, wamesachwa, wako peke yao. Mungu watazame kama baba yao, wanakutegemea wewe, wanakutazama Bwana. Kilio wanacholia wanalilia moyoni, maana hata wakilia nani atawafariji? Mungu uwasaidie, uwatie moyo, mzigo uwe mwepesi, mzigo uwe mwepesi. Jamii imewasahau, wanahangaika, hata wakiombaomba wanawafukuza, wengine wanawatukana, kuwaita chokora. Mungu wakumbuke, Mungu wakumbuke. Bwana peke yao, baki nao, kana Bwana pamoja nao kwenye baridi kali, kavifunge vidonda, funge vidonda vya mioyo yao, kazibe pengo lao, kazibe pengo lililo mioyoni mwao, wakumbushe wewe ni baba, na mama yao, wakumbushe wewe ni baba na mama yao. Na macho huoni, na hata ukiona huoni. Jifanye kama umekufa, uko kuzimu. Sasa inua macho yako, tazama duniani, watazame wanao wanavyoteseka, wanadhulumiwa.
Tende ubaya isije kutendewa. Hivi una uhakika gani kama ukiondoka utamwachia nani watoto wako? Je, akija kuwatenda kama utendavyo wewe utajisikiaje? Je, hayo utayapenda? Bwana Wakiachwa peke yao ubaki nao, kana Bwana pamoja nao kwenye baridi kali, kavifunge vidonda, vifunge vidonda vya mioyo yao, kazibe pengo lao, kazibe pengo lililo mioyoni mwao. Wakumbushe, Wakumbushe wewe ni baba wewe ni baba na mama yao, wakumbushe wakumbushe wewe ni baba wewe ni baba na mama yao. Hali zao ni mbaya, tazama walivyopauka, kwako wanatakata, tena watupa chakula, wao hawana, wanatamani baba angekuwepo, mama angekuwepo, wasingepata shida. Hawaelewi nini kimewatokea, najiona wana mikosi, jamii na wasahau, tuwahurumieni hawa, tuwaonyeshe upendo wetu. Wengine kwa kujitetea wakaangukia pabaya, wamefuata mikumbo, wako pabaya. Wengine wametenganishwa na wadogo zao, wengine wako jela. Lakini tatizo ni nini? Walijaribu kuokoa maisha yao, wakaenda kuiba, wengine wamechomwa moto. Tunawalaumu bado, kumbe tatizo tumewasahau. Wananenewa maneno makali, wanasemangwa hadi wanaugua, ila wafanyeje? Wanajikaza, hawana pa kwenda, wanavumilia.